Mzuri. Naomba Bwana aniwezeshe kuweza kunena nanyi kuhusu mwana-kondoo wa Mungu. Pale ambapo tumeanzia Mwanzo 22:7 ni swali la Isaka kwa babaye Ibrahimu. Isaka anamuuliza babake, anamwambia moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu kwa imani, kama alivyo baba wa imani, akamjibu akamwambia, Mungu atajipatia mwana-kondoo. Praise the name of the Lord. Maneno haya Ibrahimu anayoongea kwa imani, maana ukweli aliyo nao moyoni mwake ni kwamba anaenda kumtoa Isaka, maana ndivyo ambavyo ameagizwa na Mungu kwamba aende kwenye mlima mmoja katika nchi ya Moria na akamtoe Isaka. Hivyo anapojibu na kumwambia Isaka ya kwamba Mungu atajipatia, ni neno lililokuwa prompted na Mungu moyoni mwake kusema hivyo, lakini yeye mwenyewe alitoka nyumbani, safari yake ikiwa anaenda kumtoa mwanawe Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii ilikuwa ni ya kumtoa, safari hii ilikuwa ni ya kumtoa Isaka kama dhabihu, kama Bwana alivyoagiza. Ndiye mwana wa pekee ambaye amemuomba Mungu kwa miaka na amempata katika siku za uzee wake, na yeye huyo Mungu akasema kwamba unitolee. Hakuwa na budi, kwa sababu kama tusemavyo ni Bwana ametoa na Bwana amechukua. Lakini ilikuwa hali ngumu kwa Ibrahimu kwa upande fulani, lakini kwa sababu yote yametoka kwa Mungu, no question. Praise the name of the Lord. Aliyepeana ni Mungu, aliyenipa mtoto ni Mungu, na saa hii Mungu ndiye amekuja anasema anamtaka huyo mtoto. Ibrahimu akawa hana objection ila kufanya vile ambavyo Mungu anataka, hata kama ni kwa shingo upande. Praise the name of the Lord. Lakini neno la imani ambalo Bwana alimpatia Ibrahimu, Ibrahimu akamjibu Isaka mwanawe akamwambia, Mungu atajipatia mwanakondoo. Na tunaona verse 13 ya Mwanzo 22, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huyo ni mwanakondoo kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Let us go to John, the book of John chapter 1. Yohana 1, kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Kipata nisomee 29 to 34. John 1:29 to 34.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, na kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatizwa kwa maji." Tena Yohana akashuhudia akisema, "Nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake." 33.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Amen. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kuhusu mwana kondoo wa Mungu. Muda ulifika wa Isaka achinjwe, na huyu mzee alikuwa amemaanisha business. He meant it. Praise the Lord. Wacha kule kusitasita. Alipoambiwa hata hakumweleza mkewe, yeye akachukua mtoto na akashika njia, na kwa sababu ya kutaka iwe siri zaidi, wale walioandamana nao ikafika mahali akawaambia, "Stay here as I go beyond with the child." Bwana Yesu asifiwe. Akawacha pale wale vijana, kwa sababu jambo hili ilikuwa ni lake yeye na Mungu. Kwa hivyo kisu kilikuwa kooni kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ilikuwa juu ya Isaka, maana Mungu amemwagiza hivyo Ibrahimu, naye kwa sababu ni mtii, ni mtiifu, ametii na yuko tayari kufanya vile ambavyo Mungu amesema. Praise the Lord. Na kisu cha Ibrahimu kilikuwa kimelenga koo ya Isaka. Isingekuwa ni mwana-kondoo, Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa ni mwana-kondoo, kisu kilikuwa kimemwelekea Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 kitabu cha Mwanzo 22, maandiko yanasema kwamba Ibrahim akainua macho yake baada ya kusikia sauti. Praise the Lord. Walipofika pale ama kabla waende, Isaka alikuwa na wasiwasi, alikuwa na maswali, akamuuliza babake, tunaenda ni kweli? But normally when we go to such a place huwa tunabeba mwana kondoo kwa ajili ya dhabihu. Imekuwaje leo? Bwana Yesu asifiwe. Babake akamwambia Mungu atajipatia. Walipofika pale, akatengeneza madhabahu yake na akamshika mtoto akamweka kwenye ile madhabahu, akainua kisu aweze kumtoa mwanawe dhabihu. Maandiko yanasema kwamba sauti ikatoka juu mbinguni. Praise the name of the Lord. Sauti ikatoka juu mbinguni ikamwambia Ibrahim, Ibrahim, usinyoshe mkono wako juu ya mtoto, kwa maana sasa nimejua ya kuwa unanipenda, iwapo hukunizuilia mwana wako wa pekee umpendaye Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Now what else? Praise the name of the Lord. Maana hapa ni dhabihu itolewe, maana madhabahu imejengwa, ni dhabihu itolewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinua macho yake Ibrahimu, nasema kwamba akamuona kondoo mume ameshikwa pembe zake kwenye kichaka, na Mungu akamwambia, mchukue huyo ukaweze kumtoa badala ya Isaka mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Naye Ibrahimu akamwendea yule mwanakondoo. Sijui what happened, but I may just assume alipomuona mwanakondoo, wewe unadhania aje? Alienda kwa mwana kondoo ndipo akamfungua Isaka, ama alimfungua Isaka ndipo akamwendea mwana kondoo? Mawazo yetu tu, whichever the case. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu cha msingi ni kwamba Kamba zilizokuwa zimefungwa Isaka zilifunguliwa, kisu kilichomlenga Isaka kiliinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akaponea na Bwana akajipatia mwana kondoo. Praise the Lord. We are in the book of John chapter 1 verse 29. Maandiko yanasema hivi, siku ya pili yake Yohana amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Praise the name of the Lord. Leo hii, siku hizi za Yohana Mbatizaji, Yohana akamuona mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tumesoma ni juzi juzi tu, miaka kama 30 iliyopita, ndipo huyu Yesu alipotangazwa habari zake ya kwamba amezaliwa. Hata Yohana alikuwa ni mkubwa wake kwa miezi 6 kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni kijana tu wa miaka 30 amekuja, naye Yohana akiwa amechukua hatamu yake ya kufanya kazi ambayo Bwana amempatia. Alipomuona Yesu anakuja, akawaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Basi huyu ndiye niliyewaambia habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye alikuweko kabla yangu. Praise the Lord. Nazungumza mchana wa leo kuhusu mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya! John anamintroduce Yesu kwa umati wa Wayahudi, Mafarisayo, wasomi, watu wa nyakati zile, ya kwamba huyu ndiye achukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwenyewe akaja pale humbly, nyenyekevu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie mchana wa leo ya kwamba huyo Yesu aliyekuwa introduced kwa watu siku ile, Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu aliyetambulishwa kwa watu siku ile hakuwa anaanza kazi siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale waliokuwa pale, alionekana kijana mwana wa Yusufu na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Yesu alikuwa ameshuhudiwa kitambo sana. Praise the Lord. Huyu ambaye Yohana anamshuhudia, huyu ambaye Yohana anamtaja kwa watu, anamleta kwa watu ili watu wampokee, japokuwa wengine hawakumpokea, hakuwa ni chipukizi kama walivyomchukulia. Praise the Lord. Ni hapa ama sijui ni wapi kulisimama mtu akasema kwamba when a person is such a new on a given trade, huwa watu hawamwamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaabiri ndege alafu uambiwe basi huyu rubani ndiyo flight yake ya kwanza hii. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako utakuwa na wasiwasi, maana ni chipukizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipoletwa kwa Wayahudi na Mafarisayo, watu wa zama zile walimuona kama kijana, lakini sivyo alivyokuwa Yesu. Na mchana wa leo ningependa tukaweze kumuona Yesu jinsi alivyo. Praise the Lord. Jina hili ambalo Yohana anampatia Yesu haikuwa usemi tu wa siku ile. Yesu Kristo alikuweko kabla ya siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuweko siku za Isaka. Haleluya! Ndiyo alisema neno hili na moyo ukiwa umejaa amani na furaha, kwa sababu hatuzungumzi kuhusu Yesu chipukizi, hatuzungumzi kuhusu Yesu kijana asiyejua kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kuhusu kondoo, mwana kondoo ambaye ana historia, anajulikana kwa kazi ya ukombozi, si pale alipoonekana, si pale alipotajwa na Yohana, lakini huyu mtu Bwana alikuweko tangu enzi za Ibrahimu. Huyu mtu ndiye aliyeponesha maisha ya Isaka. Praise the name of the Lord.
Amen.
This Jesus who is being introduced to the people as the Lamb of God. Hiyo term Lamb of God haikuanza siku ile, ni mtu ambaye anajulikana tangu Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia msemo ambao ulisemwa ya kwamba huyu rubani Yesu si chipukizi, si mtu ambaye anaanza leo ama anaanza na wewe mambo ya ukombozi na wokovu. He is an experienced God. Hallelujah. Nazungumza kuhusu Mungu Mwokozi ambaye hajaanza jana, hajaanza na kanisa hili, hajaanza na wewe. Ni mtu ambaye kazi ya ukombozi, kazi ya wokovu, kazi ya kuepusha watu na maafa, kazi ya kuponya watu haikuanza na wewe, haikuanza miaka 20 iliyopita. Alianza kitambo, enzi za akina Abraham. I am bringing to you a Savior who is knowledgeable, a Savior who knows how to save people, a Savior who has different ways of dealing with things.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi ambaye yuko na ujuzi, kama ni ujuzi, yuko na ujuzi, maana alianza kitambo. Praise the Lord. Wakati kisu kilipoinuliwa juu ya Isaka, Jesus was there. Praise the Lord. Wakati kisu kilipoinuliwa kwenye shingo ya Isaka, Yesu alijitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Kusonga songa hapo mbele, akaingia ndani ya kijana anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ilipowavamia kwenye nchi ya Kanaani, Yesu alikuwa ameingia ndani ya kijana Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu vile alivyochorwa si mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuwa ameingia ndani ya Yusufu. Watu wa kwao walipokosa chakula, badala wafe njaa, Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa huko Misri kuna chakula, na walipofika huko Misri, wewe unadhani laiti wangeenda Misri, Wayahudi, by the way, those times walikuwa wanaitwa Waebrania. Praise the Lord. Waebrania hawa wangetoka kule nchi yao waende Misri, njaa inauma, njaa iko dunia nzima, waende Misri, ni nani angewaangalia? Praise the Lord. Someone had gone ahead of them in form of Joseph, but that was Jesus. Praise the name of the Lord. Nasema hivi, tunaye Mungu anaitwa Yesu ambaye ana ujuzi mwingi wa kuweza kudeal na disasters za maisha yako. Alijitokeza kama kondoo wakati wa Isaka, kisu kilipokuwa juu ya koo yake, akaleta uponyaji, akaleta uzima badala ya mauti. Yesu anajua jinsi ya kuponya watu wake. Yesu anajua jinsi ya kuepusha watu wake. Alipojua janga linakuja la miaka 7 ya njaa, akajiingia ndani ya Yusufu, akatangulia Misri, akajiweka Misri, mnyenyekevu kijana tu, akakubali hata kutupwa kwenye Shimo la gereza, akakubali hata kuvuliwa nguo na kuaibishwa na ule mwanamke, akakubali hata kutupa kwenye shimo kule kwenye msitu, lakini anajua kile ambacho anakifanya. I am waiting for the time to come and save my people. Haleluya! Nazungumza nikiwa na excitement kwa sababu ninamjua Yesu ambaye ujuzi wake wa kuokoa haujalishi njia moja, hautegemei njia moja. Yeye anajua how and when to save his people. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye aliyeingia ndani ya Musa. Yesu ndiye aliyeingia ndani ya Musa. Yesu ndiye aliyeingia ndani ya Musa. Wakataka kuwaua watoto wa Kiebrania miaka chini ya 2, wakataka kuwaua, lakini Yesu ni nani? Alikuwa ndani ya Musa. Watoto wengine waliuawa, watoto wengine waliuawa, lakini Yesu akiwa ndani ya Musa hakuruhusu Musa auawe, akingojea baada ya miaka hiyo, wakati ulipotimia, Musa anarudi Misri, anakuja anawaambia, sasa Bwana asema wakati umefika mkombolewe, wakati umefika mtoke hapa muende kwenye nchi ambayo Mungu amewapia baba zenu. I am talking about Jesus, one who has experience to save. Hategemei njia moja, ana uwezo wa kuokoa kwa njia yoyote ile, maana si Yesu wa miaka 30 anawaambia kabla ya baba yenu wa Ibrahimu mimi nilikuweko, kabla ya huyo Ibrahimu mimi nilikuweko. I have all the ways to save you. Praise the name of the Lord. Nazungumza kuhusu rubani ambaye ana ujuzi, si rubani ambaye anaanza kazi. Nazungumza kuhusu mwalimu ambaye ana hekima zote, si mwalimu aliyetoka college. Huyu ni Yesu Kristo aliyewafundisha wanawake wa Kiebrania kujifungua bila hata yule mkunga afike. That is the person in Jesus. Praise the name of the Lord. Jesus Christ ndiye mwana kondoo wa Mungu mwenye ujuzi wa kuokoa, mwenye taaluma ya kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hajaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo lako si kitu kwake, si kwamba si kitu maana hajali, si kitu kwa sababu it is a minor thing. Amedeal na cases, amedeal na cases za kisu kiko kooni, tena mtu aachiliwe. Amedeal na cases. Bwana Yesu asifiwe. Za watu hawajalima maana hakuna mvua, tena walime, amini, wapate chakula, waishi miaka yao, tena si hivyo tu, wakaribishwe kwenye nchi nyingine. We've got a Jesus, a Savior who is experienced. Tunaye Mwokozi mwenye ujuzi wa kuokoa. Nazungumza na hiyo hali yako, iambie mchana wa leo ya kwamba Mungu wangu, Mwokozi wangu yuko na njia ya kudili na wewe shida unayoisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaingia ndani ya Yoshua. Praise the Lord. Akaingia ndani ya Yoshua. Who is this man? Wewe tazama na uangalie. Anaambia jua simama. You sun stand still. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yoshua ni nani? Yoshua is a warrior, mpiganaji aliyewawezesha wana wa Israeli kukonka, kushinda, kuteka nyara nchi zile zilizokuwa zinakaliwa na wale makabila saba makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Who is Israel? Who is Israel? Inexperienced. Hana ujuzi wowote wa vita, alikuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mtumwa aliyekuwa utumwani kwa miaka karne 4. Karne, is it karne 1,000 years or 100? 100. Yeah, karne 4 amekuwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka utumwani alipovuka Yordani kupitia mkono wa Yoshua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yale mataifa yaliyokuwa mbele yake yaliposikia habari yakayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Israeli ni nani? Kabila moja dogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele yake kunaye Yoshua, mbele yake kunaye mkombozi, kunaye Mwokozi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda anapiga mataifa makubwa, taifa ambazo zimejijenga kwa muda mrefu. Praise the Lord.
Amen.
I'm looking at Jesus. I'm bringing to you a Jesus who is not such young in matters of deliverance and salvation. Yesu ambaye anajua kuokoa na kukomboa tena serious and grievous circumstances than yours. Praise the name of the Lord.
Amen.
My message to you is this. Tatizo lako halimshindi Yesu. Hali yako haimshindi Yesu. Kuna cases ambazo Bwana amedeal nazo ambazo zimepita hali yako, na kama Yesu aliweza, kama Yesu alideal nazo na akazishinda na akapatia watu ushindi, atafanya pia kwako.
Amen.
Amen. Atakufanyia, maana ana uwezo. Praise the Lord.
Amen.
Israel wanaenda wana cross Jordan. Mji wa kwanza kukutana nao ni Jericho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu aliingia ndani ya Yoshua. Aliyekuwa ndani ya Yoshua ni Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Yoshua anawaongoza wana wa Israeli akiwa mbele na amri zake, kila alichosema watu wale walifanya. Praise the name of the Lord.
Amen.
May you follow the simple instruction that Jesus is giving you. Praise the Lord. Fuata tu yale maagizo Bwana anakupatia, yeye ndiye anayefanya kazi. Daudi akasema kwamba vita si vyetu bali ni vya Bwana. Kwa hivyo langu mimi na lako wewe ni kufuata yale maagizo ambayo Mungu anakupatia, for he is the one working for us. Joshua was there. Jesus was there in form of Joshua. Akawaambia watu sasa ni kuzunguka ukuta. Praise the Lord.
Amen.
Ni kuzunguka ukuta mara 7 kwa siku 7, na walipofanya hivyo ukuta ukaanguka. Kule mataifa mengine yanayeyuka kwa sababu ya kusikia habari zile za wana wa Israeli. Let us just go back to John and thank God. Haya, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Akasema, akawaambia wale watu waliokuja kwake kubatizwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Who is John, by the way? John alipofuatwa na watu akaulizwa, "Are you the Messiah?" Je, wewe ndio Masihi? Akamwambia, "Mimi siye." Je, wewe ni nabii yule ajaye? Akasema, "Mimi siye." Sasa tuambieje wale watu waliotutuma, tuambie wewe ni nani? Akasema, "Mimi ni mtu, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake." Bwana Yesu asifiwe. John was there doing kile ambacho Mungu amempatia kufanya, akingojea, maana alikuwa ameambiwa ya kwamba yuaja. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu ikafika siku akaja, kaja tu kwa umbo la binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana katika ushuhuda wake anasema kwamba alikuwa ameambiwa na yule aliyemtuma abatize, akaambiwa ya kwamba yeyote ambaye utamuona Roho Mtakatifu akishuka juu yake ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwona Yesu yuaja, Akawaambia watu, "Now this is the Lamb of God who takes away the sin of the world." Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye aliyekuweko kabla yangu, maana alistahili zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Na ndio ujumbe ambao naleta kwetu mchana wa leo, ya kwamba Mungu ametupatia mwanawe ambaye ndiye mwana-kondoo, ambaye kwa damu yake Yesu Kristo, praise the Lord. Amen. Yaani, nataka hii phrase iingie moyoni mwako. The Lamb of God, mwana kondoo wa Mungu. Nyakati zile walikuwa wakitoa dhabihu, wakitoa wanyama, hususan kondoo, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maandiko yanamtaja Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, yaani yeye ndiye ambaye damu yake, dhabihu yake ndiyo ambayo ina kibali zaidi mbele za Mungu kuliko hayawani au mnyama au yeyote yule. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaposimama hapa mchana wa leo, ni kwamba maisha yetu yamepata ondoleo la dhambi, yamepata kuondolewa mauti, yamepata uzima, yamepata ukombozi, si kwa damu ya mnyama wa kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ambaye damu yake ina uwezo wa kunena mbele za Mungu kwa ajili yako. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yanasema hivi ya kwamba wale makuhani waliokuwa wakitoa dhabihu, kwanza kabla awaombee wenzake, alitoa dhabihu kwa ajili ya maisha yake. Lakini Yesu Kristo, yeye ni dhabihu ile ambayo imekubaliwa na Mungu pia pia. Praise the Lord. Kwa hivyo anapoenda yeye mbele za Baba kwa ajili yako. Hallelujah.
Amen.
I am trying to explain this name, the Lamb of God, mwana kondoo wa Mungu. Yaani Yesu Kristo akitangulia mbele zako. Praise the Lord.
Amen.
Huyu Bwana akienda kwa niaba yako, hakuna pingamizi, hakuna kizuizi. Yeye ndiye kibali, yeye ndiye njia, yeye ndiye ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Praise the Lord. Na ndiye ambaye alikuwa introduced kwetu na John the Baptist ya kwamba this is the Lamb of God who takes away the sin of the world. Wapendwa, tumepata mkombozi, ni Yesu Kristo. Yale ambayo unapitia hayamshindi Yesu, maana amefanya makubwa zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amefanya makubwa zaidi ya hiyo shida yako ambayo unapitia, na ndiye kibali chetu mbele za Mungu. Akitangulia yeye, sisi hatuna kesi, hatuchaguliwi. Praise the Lord.
Amen.
Hatubaguliwi. When he goes before us as he has done, then huna kesi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa yeye ametangulia mbele zako, wewe huna dawa na Mungu, maana yeye ndiye kibali chetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just to bring these two verses, alafu tuombe. Narudi Mwanzo 22:13. Isaac Amelazwa juu ya ile madhabahu ili achinjwe. Ibrahim akainua macho yake akamuona mwana kondoo. Praise the Lord. Nimezungumza kwa muda asubuhi kuhusu jicho alilokuwa nalo Abrahamu. Jicho alilokuwa nalo Abrahamu lilimwezesha kuona kondoo yule aliyesave maisha ya mwanawe. Jicho alilokuwa nalo Ibrahimu, mbali na yale mengine yote ambayo tumeyaona, climax yake ni kwamba jicho hilo lilimpa uwezo wa kumuona mwana-kondoo. In other words, jicho la Abrahamu alilokuwa nalo during those days, very very long time ago before Jesus was born, jicho la Abrahamu lilimpa kumuona Yesu. Have I driven the point well? Who is the Lamb of God? Jesus. Who saved the life of Isaac? The Lamb. Who saw the Lamb? Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jicho la Ibrahimu lilimpa kumwona Yesu then during those days. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate yote, tutafute yote, tupate kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because he is the Lamb of God. Maana yeye ndiye ambaye ataokoa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome, tupate mali, tutajirike, tuendelee katika maisha mapana na marefu, lakini zaidi ya yote tuombe sana tumuone mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuone mwana kondoo wa Mungu, maana yeye ndiye ambaye atayaokoa maisha yetu. Abraham alipomuona mwana kondoo, the life of Isaac his son was saved. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu he is not hidden. Saa hii hajafichwa. Yohana amemtangaza wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Unapomuona Yesu, basi maisha yako yameokoka. Utakapomuona Yesu, maisha yako yameokoka. Jicho lako na lifulize kumuona Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Wacha tutazame tuone mambo mazuri ya ulimwengu huu, well and good, lakini zaidi sana hilo jicho lako na litamani na litafute kumuona Yesu. The moment Abraham saw the lamb, Isaac was saved. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapomuona Yesu, na si mambo ya kuenda mbali sasa, maana ametangazwa wazi. Yohana ametangaza ya kwamba huyu Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu. By those days, just another point I have to tuombe. But rather in those days, Yesu alikuwa anapatikana sehemu sehemu. Kama vile nilivyosema, alijitokeza pale kama kondoo, akajitokeza kama Yusufu akaokoa watu wake, akajitokeza kama Musa akakomboa Israeli, akajitokeza kama Yoshua akawapeleka Israeli katika inheritance yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa akijitokeza sehemu sehemu, lakini sasa amekuja kwa kila mmoja, amedhihirishwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba akiwa na mzengoa hawezi patikana kwako. Yesu yule ambaye anahubiriwa kule anaweza kuwa wako leo. Yesu yule ambaye umesikia mwingine anamshuhudia anaweza kukutendea pia wewe, maana Ni Yesu ambaye amedhihirishwa kwa kila mmoja wetu. Praise the name of the Lord. Desire to see this Jesus, this Lamb of God. Ukimuona huyu mwanakondoo wa Mungu, ukimuona, ukimpata huyu mwanakondoo wa Mungu, ukiwezeshwa kumuona, maisha yako hayataharibika. Aliokoa maisha ya Isaka, aliokoa maisha ya wana wa Israeli na watu wengi ambao tunawasoma kwenye Biblia. Ujuzi na uwezo huo yuko nao mpaka leo. Praise the name of the Lord. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo ambaye tunamtaja hapa ndiye aondoaye udhaifu wetu. Dhambi ni nini? Dhambi is what brings death. Praise the name of the Lord. Maana tunazungumza mambo mengi, lakini kila mmoja anatishiwa na mauti. Mauti inaletwa na nini? Mauti inaletwa na dhambi. Sasa huyu Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi. Kwa hivyo Yesu akichukua dhambi yako, kifo, mauti haina tishio maishani mwako. And if that is the worst enemy na hakutishii, utatishiwa na njaa. Ndio maana Paulo anafika mahali anasema kwamba wala adha, wala dhiki, wala uchi, wala upanga, haleluya, havitanitenga na upendo wa Kristo. Kwa sababu gani Paulo anasema haya? Ni kwa sababu yule mwenye uwezo juu ya mauti amechukua maisha yangu. Praise the name of the Lord. I am talking of Jesus who's got experience to deal with any disaster of your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasimama boldly aseme ya kwamba wala njaa, wala uchi, wala ugonjwa, wala dhiki havitanitenga. Maana kama hiyo iliyo silaha kubwa zaidi ambayo ni mauti amenitenga nayo, sembuse hizi. Praise the name of the Lord.
Amen.
That is the Jesus we have. Huyo ndiye Yesu wetu, huyo ndiye Mungu wetu achukuaye dhambi zako na kuziondoa, na akikuondolea dhambi amekuondolea mauti. Kama mauti imeondolewa, what is hunger? Hallelujah! Kama mauti imekuwa dealt with, what about sickness? Ugonjwa ni nini? Am I talking?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo adui mkubwa ambaye ni mauti amekuwa dealt with, hizi shida nyingine hizi zisikujalishe. Anasema Paul, na wewe pia sema kama Paul, nami pia nitasema kama Paul, ya kwamba havitatutenganisha na upendo wa Kristo. Naomba tusimame. Laposhtayama. Tuimbe huu wimbo, nadhani ni wa sifa, alafu tukaweze kumshukuru Mungu. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika,
Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, na Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, na Yesu asiyebadilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Bwana Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika,
Badilika. Yesu hawezi badilika. Bwana hawezi badilika. Oh, asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Bwana hawezi badilika. Yesu asiyebadilika. Hawezi badilika. Yesu asiyebadilika. Bwana asiyebadilika. Yesu ni Mungu mwaminifu. Yesu ni Mungu mwaminifu. Yesu asiyebadilika. Bwana hawezi badilika. Asiyebadilika. Asiyebadilika. Mungu mwaminifu. Yesu asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Bwana asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Anaweza, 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 anaweza. Unaweza, unaweza Yesu. Anaweza.